Hatuna kiongozi wa kuchaguliwa na wananchi kihalali katika ngazi yoyote ile. Viongozi wa vijiji na vitongoji wote walipitishwa bila kupingwa, hawakupigiwa kura na mtu hata mmoja. Madiwani, wabunge na rais walipitishwa kwa kura za wizi zilizobebwa migongoni kwenye mabegi na hawa mapolisi na walimu waliosimamia huo wizi wa kura, au sio? Waliosimamia vituoni. Mnanielewa? Kabla Magufuli hajafa, siku moja alisema hivi, alikuwa anawaambia wabunge, aliwauliza, bila mimi nani angechaguliwa mbunge hapa? Wote walichaguliwa kwa sababu ya Magufuli, sio kwa sababu yenu wananchi, sio kwa sababu yenu. Hiyo alisema yeye mwenyewe. Mnanielewa? Na mkitaka kujua, mkitaka uthibitisho kwamba uchaguzi wote ule ulikuwa ni ubakaji wa demokrasia, ushahidi uko hapa, tawaambieni. Sheria ya uchaguzi, sheria yetu ya uchaguzi kama ilivyo sasa hivi, kama ambavyo imekuwa muda miaka karibu yote, inasema hivi kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi mkuu kupita, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuchapisha matokeo ya uchaguzi mkuu huo, kama ni kwa madiwani, kata kwa kata, kama ni wabunge, jimbo kwa jimbo, kama ni kwa rais, jimbo kwa jimbo, nchi nzima. Mnanielewa? Kwa baada ya uchaguzi mkuu kupita, tume inatakiwa kutuandikia matokeo ya uchaguzi wote, tujue katika kila kata ya nchi hii watu walichaguaje, tujue katika kila jimbo la nchi hii watu walipigaje kura ya mbunge, na katika kila jimbo la nchi hii watu walipigaje kura ya rais. Sheria imewekwa hivyo ili tujue tulichaguaje hawa walio viongozi wetu, tuone ushahidi tuliwachaguaje, walipata kura wapi, ngapi. Mnanielewa? Sasa kwa hiyo ni sheria ya uchaguzi. Tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021 Tume ya Uchaguzi ilichapisha hayo matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020. Sasa nisikilize kwa makini. Ukienda kwenye tovuti ya bunge ya tume, unaweza hata hapo ulipo utakuta yafuatayo. Utakuta kuna matokeo ya uchaguzi wa madiwani katika kila kata, na kata za nchi hii ziko 3956. Utakuta matokeo ya uchaguzi wa madiwani na kura zao katika kila kata kwenye hizo kata zote 3956. Vile vile utakuta matokeo ya uchaguzi wa wabunge katika kila jimbo. Kila jimbo, kila mbunge aliyechaguliwa au aliyeshindwa alipata kura ngapi, utazikuta kwenye hiyo tovuti ya tume. Na wale waliopitishwa bila kupingwa vile vile utawakuta wametangazwa mle. Sasa inabaki ya rais, matokeo ya rais ya kila jimbo mpaka hapa niliposimama leo hayapo, hayapo. Ukitaka kujua Wenje alipata kura ngapi Rorya, matokeo yapo. Ukitaka kujua John Heche alipata kura ngapi Tarime vijijini, matokeo yapo. Ukitaka kujua kura zilizopatikana Lindi au Mtwara au Ya udiwani, ya ubunge. Ya rais hakuna. Ya rais, nafikiria kwa nini hayapo? Mwaka 2015 matokeo yake yapo yote, ya madiwani, wabunge na rais. Angalia tovuti ya tume, usisikilize tu maneno yangu, mnanielewa? Ya 2010 yapo yote, ya 2005 yapo yote, ya 2000 yapo yote, ya 95 uchaguzi mkuu wa kwanza yapo vile vile. Matokeo pekee ambayo hayajakamilika ni matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020, na hayajakamilika kwa sababu matokeo ya rais jimbo kwa jimbo kama inavyotakiwa na sheria hayapo mpaka leo. Huyu rais alichaguliwa? Alichaguliwa? Tunajua alitangazwa, na katiba yetu inasema ukitangazwa umetangazwa, hamna kwenda mahakamani. Mlioshindwa shauri zenu, msiokubali shauri zenu. Magufuli na Samia walitangazwa, kura zao ziko wapi? Kura zao ziko wapi? Mnanipata? Hazipo kwa sababu hawakuchaguliwa. Mnanielewa? Sasa fikiria, kama hujamchagua na anajua hamkumchagua, unafikiri hawajui? Anajua alitangazwa tu, si anajua hiyo? Atakuwa na uchungu na vitu vyenu nyie? Ataacha kuuza bandari? Ana uchungu na mali yenu? Kama hamjachagua mwenyekiti wa kijiji wala wa kitongoji, mkikaba hapa bure na mapolisi, mwenyekiti wa kijiji atasema lolote? Diwani atasema lolote? Mnanyang'anywa ardhi hapa. Nimekuta mgogoro mkubwa wa ardhi Utegi, watu wananyang'anywa maeneo yao. Mbunge yupo lakini yuko kimya, madiwani wako kimya, wenye viti wa vijiji wako kimya. Unafikiri kwa sababu gani? Watakuhangaikiaje wewe hujawachagua? Wana uchungu gani na hao na wananchi? Mnanielewa? Sasa matokeo yake ni kwamba kwa sababu tuna viongozi kwenye ngazi zote, kuanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji mpaka Ikulu, hamjawachagua. Ndio maana kilio nchi nzima, kilio nchi nzima. Tuanze na hawa polisi na walimu waliosaidia kuiba uchaguzi 2020. Mnanifahamu? Ama polisi wetu hao, ama polisi wetu hao. Dhambi ya kuisaidia CCM kuiba uchaguzi inawala wao. Leo hii askari ukistaafu, umefanya kazi miaka 30, umekuwa mzee unastaafu, kiinua mgongo ni miaka 10, sio miaka 30 uliyoifanyia kazi serikali hii. Utapata kiinua mgongo cha miaka 10 badala ya kiinua mgongo cha miaka 30. Miaka 20 wanakuambia hii tunakuwekea. Wana wasiwasi wakikupa zote, wewe askari au mwalimu utaenda kuzilewea, alafu kesho utakuwa huna hata senti moja. Wanakupa ya miaka 10, wanakuambia miaka 20 tunakuwekea. Sasa huwababaishi. Unavaa raia kama mimi na mtu mwingine yeyote. Unafuatia pensheni yako kiinua mgongo, unaambiwa wewe mzee, toka hapa uje kesho. Ukienda kesho, ambia njoo kesho kutwa. Kesho kutwa unaambiwa wewe mzee unatusumbua hapa, tutakuitia polisi, tutakuchukulia hatua. Kama mnavyotuambia sasa hivi nyie. Na wewe utaambiwa utachukuliwa hatua, unaleta nuksi, unaleta usumbufu. Mnanielewa? Alafu unatoka pale, hela huna, una njaa, nauli huna, msongo wa mawazo, presha, umeanguka, umekufa. Alafu kanisani tunasema nini? Ile ule wimbo unasema nini? Parapanda. Tunaenda kukuimbia parapanda litalia, na huku tukisema Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Kumbe umetwaliwa na kikokotoo, umekufa kwa sababu ya kikokotoo. Sisi tutakula pilau huku tukisema Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Na ni hivyo kwa sababu mliwasaidia kuiba uchaguzi. Nyie na waalimu na watu wengine wote waliosimamia uchaguzi mlifanyia hii nchi dhambi kubwa. Haya mnayo ya vikokotoo ni mshahara wenu kwa dhambi hiyo. Na ili dhambi ya kikokotoo iondoke, inabidi mtubu. Mnanifahamu? Sasa sisi wengine na sisi vile vile tunaumizwa hivyo hivyo kwa sababu ya dhambi ya kubaka demokrasia, kwa sababu ya dhambi ya ubakaji wa uchaguzi. Kila mtu analipia. Nyie wote hapa, wote hapa, nikiuliza Shirati, elimu iko afadhali hapa? Wote mtasema hapana. Nikisema nyie watu wa Rorya, shida ya maji huku hakuna, pamoja wazi waliko hapo, shida ya maji kila mahali. Kuja hapa tu tumetoka huku na nini, tunakutana na punda wamebeba yale madumu ya njano ya punda anabeba madumu ya maji kwa sababu kuna shida ya maji. Barabara ndio hizo, huduma za hospitalini ndio hizo, unyanyasaji kila mahali, kila mtu analipia dhambi ya kuiba uchaguzi. TASAF, mnaopata hela ya TASAF au msiopata, unapata hela ya TASAF alafu unageuzwa kuwa greda. Nchi hii inalimisha watu barabara karne ya 21 kwa kutumia majembe ya mkono. Watu wenyewe wazee wamechoka. Hela ya TASAF ilipaswa isaidie watu wasiojiweza, watu maskini, ili watoto wao waende shule na wao wafanye kazi kwenye mashamba yao. Sasa imekuwa unapewa hela ya TASAF ili uwe kibarua wa barabarani, ukalime barabara na mitaro kwa jembe la mkono. Wote tunalipia adhabu, tunalipa dhambi ya kuiba uchaguzi, na hakuna anayesema bungeni, hakuna anayesema kwenye halmashauri, hakuna anayetusemea kwenye kijiji, kwa sababu wote ambao walipaswa tusemee sio watu tuliowachagua. Sawa sawa. Leo hii tunazungumza, rais ameuza bandari, ameuza sawa, tumie mama, wanataka tumuite mama, tumuite mama, sawa. Leo hii mama, in fact tukisema ameuza tunakosea. Kama angeuza, mkataba ungesema na ungeonyesha bei. Mkataba hausemi ameuza na haujaonyesha bei. Sawa sawa. Kama Angekodisha, mkataba ungesema amekodisha, na ukikodisha huo muda unaonekana wa kukodisha. Hakuna muda wa kukodisha na hakuna maneno kwamba tumekodisha hizi bandari, na hakuna bei ya kukodisha, wala hajakodisha. Sawa sawa, amebinafsisha, amegawa bure. Ukigawa bure, mimi nikikupa kofia yangu hiyo hapo, nisipokuambia irudishe kesho, maana yake ni ya kwako milele, au sio? Nikikuuzia takwambia nipe shilingi kadhaa, nisipokuambia leta shilingi, maana yake sijakuuzia. Nikikupa nikakwambia nenda, bila kukuambia rudisha, nimekupa, imekuwa ya kwako. Mkataba wa bandari ndivyo unavyosema. Watashikilia hizi bandari, wataziendeleza, wataziboresha, watazisimamia, wataziendesha hadi hapo shughuli za bandari zitakapoisha. Nyie mnafikiri zitaisha lini? Nyie mnafikiri shughuli za bandari zitaisha lini? Hamjui. Sasa nataka niwape tu kitu cha kuwafikirisha. Hizi bandari hizi zilijengwa na Wajerumani. Sawa sawa. Bandari zote za maziwani hizi kubwa kubwa zote zilijengwa na Wajerumani, wala sio na Waingereza. Wajerumani waliozijenga walikaa nazo miaka 30. Wajerumani walikaa nchi hii kwa miaka 30. Ilipofika 1918 wakafukuzwa, wakachukua Waingereza. Waingereza wakaziendeleza bandari walizokuta zilizojengwa na Wajerumani, wakaziboresha, wakakaa nazo, wakaziendesha na kuzisimamia kwa miaka 41. Tukawaondoa mwaka 61. Akaja Nyerere. Nyerere akachukua alikoachia Waingereza, akaboresha alichoboresha, akazisimamia, akaziendesha kwa miaka 24 ya urais wake. Akang'atuka 85, akamwachia Mwinyi. Mwinyi naye akafanya cha kwake kwa miaka 10. Akamwachia Mkapa akafanya ya kwake kwa miaka 10. Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 5. Hizi bandari zimekuwepo kwa zaidi ya miaka 100. Fanya hiyo hesabu. 30 jumlisha 41 jumlisha 24 jumlisha 10 10 10 5. Uniambie ni miaka mingapi? Na nifahamu. Sasa hao wote walioziendesha kwa miaka 100 na ushee, hakuna hata mmoja aliyesema hatuwezi kuziendesha, tuwape wageni. Ameingia mama, hakumaliza mwaka mmoja, hakumaliza mwaka mmoja, akaanza kusema sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Hakumaliza mwaka mmoja tangu Magufuli afe, hakumaliza mwaka mmoja tangu apate urais. Magufuli alikufa wanavyosema tarehe 17 ya mwezi Machi 2021. Hii biashara, huu dalali wa bandari umeanza tarehe 22 Februari mwaka jana 2022. Ndio siku aliyofanya mazungumzo na huyo mfalme wa Dubai. Tarehe 22 Februari ndio siku ambayo kule Dubai kwenye lile jengo lao refu kabisa, ni jengo la tatu kwa urefu duniani, walilipaka rangi za bendera ya Tanzania na kuweka picha ya mama pale. Unaachiaje bandari tusipokupaka Mnanielewa? Au niliona peke yangu jamani? Na nyie hamkuona? Yule mfalme akaonyeshwa kwenye televisheni anamwendesha mama mjini. Hamkuona? Ni mimi peke yangu niliona wewe nje. Anatembezwa mjini na mfalme. Vya bandari huku kumbe. Miss, au nyie hamkuona jamani? Mama anatembezwa na mfalme mjini. Mfalme ndio anaendesha. Huku jengo limepambwa bendera ya Tanzania na picha ya mama. Bandari kwenda. Bandari kwenda. Mwaka haukupita tangu awe rais. Sasa ndugu zangu wa Shirati, huyu mama alikuwa makamu wa rais wa Magufuli. Mnafahamu? Walipoingia madarakani 2015 walikuta Kikwete ametengeneza mkataba na Wachina juu ya ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Wachina walikuwa wajenge bandari ya Bagamoyo kwa hela yao, kila kitu cha kwao. Walitaka waiendeshe kwa miaka 99. Bandari moja lakini waiendeshe miaka 99. Kabla hajasaini huo mkataba, muda wake ukawa umeisha, akaingia Magufuli. Magufuli huyu aliyetutesa huyu akakutana na huo mkataba wa Kikwete na Wachina, na alisema hawa China ni marafiki zetu wa miaka mingi, walitujengea reli ya Tazara, wametusaidia mambo mengi. Hawa marafiki zetu hawa wanataka tuwape bandari yetu waijenge wao ndio, lakini tuwape miaka 99. Magufuli alisema ni kichaa peke yake anaweza kukubaliana na mambo haya. Ni kichaa peke yake anaweza kukubali bandari moja iendeshwe na nchi ya kigeni kwa miaka 99. Na wote tulimshangilia. Wana CCM especially walimshangilia kweli kweli, wakamwita mtetezi wa rasilimali za nchi. Mesahau, mtetezi wa wanyonge, ameletwa na Mungu ili kuja kutuokoa, au sio? Wakamwimbia sifa zote wana CCM. Amekufa tu, haujapita mwaka, huyu mama amegawa bandari zote kwa wageni. Wana CCM hao hao wanamshangilia kweli kweli, wanasema mama analeta uwekezaji. Niambieni watu wa Shirati kama hao na CCM wana akili timamu. Niambieni. Magufuli alisema ni kichaa peke yake anaweza kukubali bandari moja, sio zote, moja ichukuliwe na wageni kwa miaka 99. Huyu mama amegawa zote, amegawa zote. Wana CCM walimshangilia Magufuli na sasa wanamshangilia mama. Mimi nataka mniambie, wana akili timamu? Inawezekanaje? Inawezekanaje watu wenye akili timamu ndani ya mwaka mmoja mkapinduka namna hiyo? Inawezekanaje? Hivi, hebu niambieni, nisaidieni. Huyu Magufuli aliko anawafikiriaje hawa na CCM wenzake? Huyu Magufuli aliko anamfikiriaje huyu mama?
Mfikirieni Nyerere, mfikirieni Nyerere. Hivi anawafikiriaje hawa watu huko aliko? Juzi nilikuwa Butiama, nilikuwa sijai kufanya mkutano Butiama. Nimekwenda nimezungumza haya mambo, nikawaambia nyie watu wa Butiama, nyie watu wa Nyerere, nyie ukoo wa Nyerere, ndugu zake, huyu mzee huyu angefufuka leo akakuta haya angesemaje? Wakaniambia mheshimiwa, angekufa pale pale tena, angekufa yani akute haya ndio CCM hii, mzee angekufa hapo hapo. Mnanipata? Sasa hebu fikiria, ukigawa bandari zako zote kwa wageni, una siri? Nyie wanajeshi, nyie mapolisi, nyie mapolisi, nyie na wanajeshi na usalama wa taifa mlioko hapa, najua mpo, niambieni, nchi hii ina siri tena? Hizo silaha mnazonunua mtazipitishia wapi? Mtazipitishia wapi? Ukizipitishia bandari ni za Mwarabu. Ukizipitishia airport, Kilimanjaro International Airport wamewapa Waarabu wa Omani. Mnanielewa? Ya Dar es Salaam ni ya Swissport, sio? Kuna siri nchi hii tena? Fikiria nyumbani kwako, uko nyumbani kwako, halafu unaleta mtu mgeni, mtu asiyekuwa wa nyumbani kwako, watu wasiokuwa wa nyumbani kwako, unamweka moja mlango wa kuingilia nyumbani, mwingine anakaa mlango wa nyuma kule uani, mwingine anakaa kwenye mlango wa baba na mama, mwingine anakaa kwenye mlango wa mabinti, mwingine anakaa kwenye mlango wa vijana, mwingine anakaa mlango wa chooni, mwingine mlango wa bafuni na mlango wa jikoni. Una siri nyumbani? Una siri nyumbani?